Bigwa Kisaki miaka 6. Kwa huruma ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipopita jimboni kwangu akamwelekeza waziri wa fedha tukapata bilioni 6. Ninavyozungumza na wewe bilioni 6 hiyo, Mheshimiwa Waziri, twende tukaiangalie, imekata miti na kujenga kibanda kimoja. Jamani, humu kuna wajenzi na kuna wainjinia. Bilioni 6 ya kukata miti kweli? Hawa wakandarasi ni wakutazamwa. Ukiwa hauna alafu mtu akakutia hasara, unakuwa hauna zaidi. Wabunge wengi humu wanalalama kwamba barabara zao zile zilizolipwa wakandarasi wengine hawaendi site, na kama hawaendi site wengine hela washapewa na site hawaendi. Sasa leo hii kuna mbunge mwenzetu, yeye ni naibu waziri, sheria na utaratibu wa serikali umemfunga mdomo, lakini sisi wote tumemuona amenasa kwenye matope. Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo sio siri. Kama yeye amenasa kwenye tope, maana yake serikali, maana yake hii wizara haina hela. Amekuja Kakoso, ameelezea mpango mzuri, ametoka mwenyekiti pale naye ameelezea mpango mzuri. Leo hii tutaacha kuishika shilingi ya Ulega kama mshahara ili baba na mama wapate posho ya mtoto wao, lakini tutakwenda kuzuia hii bajeti mpaka serikali. Leo tuna bahati, waziri mkuu yupo, mtafanya maamuzi yaliyonyooka hapa kwamba je, hii shilingi 100 ambayo tunasema kama ni kodi ya hiari, sio iende kwenye wizara, tutapata 1.1 trillion itagawiwa kwenye miundombinu vizuri. Tukishindwa kujipanga tutapangiwa. Mimi leo hii na barabara yangu ya Ubena Zomozi, Mheshimiwa Naibu Spika, tukirudi kwenye wakandarasi wazawa wako very active. Barabara ya Ubena Zomozi, Ulega ni shahidi, sio kama mmewapa pesa yote, lakini mkandarasi yuko site. Na kwa nini yuko site? Kwa sababu ana hofu kupoteza kazi na ana zile chembe za uzalendo. Tunapowapa wageni hawana uzalendo, basi kama alivyosema injinia aliyopita hapa, tutengeneze utaratibu wa kuwapa wazawa hizi barabara, watengeneze nusu nusu mpaka zimalizike. Mheshimiwa Naibu Spika, na jambo lingine nataka niongee kidogo na ndugu yangu Ulega. Tunajua wizara yako haina hela na tunakuonea huruma, na leo umetujia na jiwe la kuja na wazazi wako ili tukuonee huruma zaidi. Tumekuonea huruma. Sasa mimi ni mpangaji wako kwenye nyumba za TBA. Hizi nyumba zetu za TBA hapa Dodoma ni nyumba nzuri sana. Mnauza nyumba zingine zote, zile hamtuuzii. Tuuzieni basi na sisi zile. Hakuna mtu asiyetaka kuzinunua zile. Kwanza zimechakaa, si mkituzinunua tutaziedit zitakuwa nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ndio watajiongezea pesa kwenye wizara yao. Leo hii jana amesema Mheshimiwa waziri wa utalii hapa, kama Ulega naye anahusika na AFCON. AFCON mimi nilipata bahati ya kutembea Dar es Salaam juzi, mjini hakuna taa, kuna kiza. Posta ile ukipita IFM kiza. Sisi kwetu Morogoro mjini Yanga adu, Waluguru wanasema kweupe. Hakuna AFCON huku. Arusha panawaka kidogo. Kama tunashindwa kujiandaa kwa ajili ya wageni, wageni hawapokelewi na Wizara ya Michezo tu, wageni pia Ulega ni zoezi lake. Kama Dar es Salaam haiwaki taa, huyo mgeni usiku si atakabwa? Unataka kumpa kazi ngumu ndugu yangu Katambi kwenye kuwalinda? Haiwezekani. Ndugu yangu Ulega, ni kuombe, sio kama una ndo una kabisa, una za kujenga barabara, ila kuweka taa unazo kaka. Weka taa kwenye miji, fanya miji ionekane, hawa wageni wanakuja, tuwe sehemu ya sisi ya kutamba. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho lakini si la umuhimu sana, mimi nikuombe Mheshimiwa Ulega, bunge litakapomalizika, naomba twende Bigwa Kisaki ukamkague yule mkandarasi, ile bilioni 6 ndo inakata miembe tu pale na kujenga vibanda viwili.
Asante sana.
Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante.
Ulega, asante.
Asante. Nilimtaja Mheshimiwa Joshua Samuel Nassari, atafuatana na Mheshimiwa Pasco Inyasi Chinyele, Mheshimiwa Nuru Isa Kashakali ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru.